Mashirika yasiyo ya kiserikali hii leo yameshiriki kwenye maandamano kupinga kile wanachodai unyanyasaji na ukiukaji wa katiba na serikali ya Jubilee. Mashirika hayo kwa sasa yanaitaka serikali kufungua baadhi ya vyombo vya habari vilivyozimwa wiki iliyopita na kukoma kuwakamata baadhi ya viongozi wa upinzani.
Ilikuwa ni kiguna njia pata shika za nguo kuchanika wakati wa maandamano ya mashirika yasiyo ya kiserikali kupinga kile walichokitaja kama dhuluma na udikteta wa serikali ya Jubilee. Waandamanaji hawa walijipata pabaya wakati walipochukua hatua ya kuelekea katika makao ya waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i.
Our government today does not want to obey the constitution. Our government today does not want to obey any law.
This monument shows that Kenyans have always stood up against repression. Kenyans have always stood up against dictatorship. We did it against the colonial government. We did it against Moi. We will continue to do it.
We'll go to High Court because High Court has been very much progressive when it comes to reversing the attempts by this Jubilee government to exert itself. Then from there we'll go to Parliament.
Wanasema serikali ya Jubilee imekiuka katiba kwa kuwanyima Wakenya uhuru wa wanahabari.
Kuna vijana wengi sana wanaenda kupoteza kazi kwa hizi ma TV stations kwa sababu ya rais na deputy yake na Matiang'i akisaidiana na yeye.
Today must be the last day for the TVs to be closed. Yes. And actually we are not begging, it is our constitutional right.
Masuala mengine wanayoyapigania ni kukamatwa kwa viongozi wa upinzani, hatua wanayosema inarudisha taifa la Kenya katika enzi za ukoloni.
The court has directed to be released so as to present themselves to court later. The government has refused to release these people, and what we are hearing is that they are being tortured. And this has not begun today or yesterday. There are court orders that have been hanging for over 1 year.
The fate of any dictatorship throughout history is to collapse when the people rise up and say no.
Baadhi ya viongozi waliokamatwa na kuachiliwa kufikia sasa ni wabunge George Aladwa wa Makadara na mwenzake Ruaraka TJ Kajwang kwa kushiriki kwenye hafla ya uapishi wa kinara wa NASA Raila Odinga. Taifa la Kenya linazidi kupata mpasuko mkubwa hasa wa uongozi baada ya upinzani NASA kutangaza kuwepo na serikali yao. Hata hivyo, serikali ya Jubilee chini ya Rais Uhuru Kenyatta imetangaza kuwa haitakubali kuwepo kwa serikali mbili. Kwa sasa kinachosalia mwananchi wa kawaida ambaye huenda akaumia. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.